Nimefurahi sana kukuona na sikutegemea kabisa kwamba ungeweza kuja kunitembelea, kwa sababu ulivyoniahidi kwamba utakuja kunitembelea kitani kwangu nikawa siamini amini. Kwa hiyo nilivyokuona leo kweli nimefurahi sana. Karibu sana bana.
Asante mpenzi.
Hapa tulipokaa sio kwamba mimi nakaa humu ndani. Hapana, mimi nakaa chumba hicho hapo.
Ah, unaishi kwenye hilo geto?
Naishi humo. Kwa hiyo jisikie kama uko nyumbani.
Asante mpenzi.
Kuna kitu samahani nilikuwa nataka nikuulize.
Kitu gani?
Ni kwa nini uliamua kuacha shule?
Ah, ni historia ndefu mpenzi wangu. Unajua kwenye familia yangu mimi nimezaliwa familia ya kimaskini sana. Kwa hiyo kutokana na hayo mazingira ndio maana niliamua kuacha shule.
Okay, sawa, haina shida. Basi najua akija mgeni kuna vitu kidogo namwandalia. Kwa kuna vitu kidogo nimeandaa ndani. Mtoto karibia japokuwa upate tabaka kidogo. Baby, karibu ndani basi.
Asante, njoo.
Ndio babu.
Ndio geto lake.
Babu, hapo ndo getoni kwangu. Unajua tena vijana tunaanza maisha.
Ah, asante sana, nashukuru.
Ndio. Unalionaje geto langu?
Ah, safi bwana.
Ndio.
Mimi nasema mjukuu wangu, yani wengine hawalali ndani ya geto lake au popote pale, basi yuko tu anazagaazagaa, lakini hapa nashukuru sana tena sana, zuri, imetengenezwa vizuri sana na fundi huyu aliyejenga hii tena.
Ndio babu. Okay. Ndio.
Huyu mimi namsifia sana.
Sasa babu, wewe ulikuwa umetokea wapi? Au utakuwa kuna mambo yako?
Mimi huku
Maana bado unapiga nimesikia.
si unajua tena kukonga, ndio kukonga roho wakati
Unajua mimi nilivyokuona tu pale kwenye kibonde nikasema yule pale yule babu yangu yule.
ndio ndio.
Nikasema kwanza nikimbie ndio nikasema twende vizuri twende kapone nyumbani.
Asante sana, nashukuru sana.
Sawa.
Na kwa kweli umejitahidi, umejitahidi sana tena mno.
Umejitahidi eh? Sawa sawa. Basi babu, ngoja mimi kwa sababu nimekuona hapa. Ngoja nikueleke kidogo nikaja kupata kaka surprise dogo.
Asante sana.
Sawa babu, usiondoke hivi hivi.
Hamna wasiwasi, asante.
Sawa. Basi dakika 2 babu.
Haya, asante.
Haya babu.
Asante mjukuu wangu.
Haya.
Nashukuru sana.
Ndio babu.
Umependeza mjukuu wangu.
Na geto langu.
Hilo ndio geto hili tena.
Sasa baba bana, mimi nimeona ngoja nikutunuku shati langu.
Ndio.
Ndio. Kwa hiyo zawadi yako. Zawadi yako bana babu, hiyo utakuwa mwenyewe unapiga pamba siku nyingine.
Mjukuu wangu nashukuru sana tena sana.
Lakini kingine vile vile nikasema hata usiondoke hivi hivi babu.
Tena nasema tena iko alhamdulillah rabbil alamin.
Na nyingine nimekupea. Na ndio.
Ibwana we. Na nasema vijana wote
Ndio.
yule mjukuu wangu yule utakufa mtanizika wote.
Ndio. Unamaanisha yule mjukuu wako?
Lazima uishi naye.
Kweli babu?
Kwa sababu nini?
Ndio.
Unayo elimu ya kunifahamu mimi mpaka Mnapata mazawadi namna hii.
Sawa.
Sasa ni nani alinipa?
Ni mimi.
Asante sana. Nashukuru sana, asante sana.
Ndio babu. Kwa babu unaniahidi kusema mtoto wako nampata kwa vizuri.
Sana kabisa tena. Nakupa mkono huu kwa Mwenyezi Mungu akubariki.
Inshallah baba. Sasa basi babu, nisikucheleweshe safari yako. Mimi nafikiri labda nikutoe tu kidogo. Sawa baba.
Asante sana.
Aise, hizo hifadhi basi hela hifadhi. Hifadhi.
Asante sana.
Sijui watu hawakupola tena njiani. Maisha vibaka wengi babu.
We, nitakumbuka mambo ya ujana.
Umeona shemeji yako?
Si ndio yule?
Ndio yule.
Bwana tembea na boya kama tumuelewe.
Nashangaa si kakosa nini yule mtoto rafiki yangu.
Sasa wanawake.
Mimi nahangaika ujue kuhusu yule mtoto ule ujue.
Naelewa brother.
Sasa angalia yule boy alokuwa naye rafiki yangu.
Yule.
Eh? Umeona balaa ile ndugu yangu?
Yule bora tutafanyia kazi.
Yaani mimi wewe kabla ya kuniambia, mimi nilikuwa nilishaliwaza jambo hilo mapema.
Yaani ndugu yangu sio kirahisi kuchukulia shemeji kama vile wewe.
Ah, basi umeona kwanza, umeliona lile toto kwanza?
Unagharamia. Aha. La kuligombania ile toto ile.
Toto umeliona?
Tuondoke tutalifanyia kazi.
Baridi haina shida. Mambo mchumba.
Poa vipi?
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mkubwa anaendelea.
Poa.
Yuko poa unaona? Ah, kweli. Sema wewe jana umeniuzi.
Nini tena mpenzi wangu?
Sasa yule nani naye?
Wapi?
Wapi mimi sijakuona. Upo na boya boya fulani hivi.
Sasa mpenzi wangu na yule anakutisha nini? Mimi amenikuta tu pale dukani, mimi nanunua tu vitu, anaanza kunitongoza, mimi nikaamua kumkanzia, hata simpendi kwanza.
Sikia. Mimi kuna issue nataka nikupe.
Issue gani hiyo mpenzi wangu?
Wacha mapepe, mimi kuna issue nataka nikugee. Sema ya issue ni siri yako na yangu.
Mbona nitisha?
Nasikutisha, sema nakuelekeza tu kwamba kuna issue nataka nikupe. Alafu yenyewe ya maana tu, si unajua?
Basi sawa, haina shida.
Basi sawa, mimi sijakuja kuchelewa, nimekuja kukuona tu mchumba.
Mama, kuna kitu nataka nikwambie.
Abe. Haya, niambie.
Hivyo nakumbuka siku ile ulivyokuwa yani unaumwa yani hata hujielewi. Yule kaka alikuja akaja tena anajifanya yeye anakuhurumia anakupa 2000 mpaka ukasema tusichelewe, tusijui tuoane, sijui tufanyaje. Unafikiri mimi nikuitikia tu nikasema sawa mama, lakini hata sikuliafiki kabisa hilo neno. Kiusema kweli mimi simpendi kabisa. Yaani mwanaume ambaye type yangu mimi ni Badi. Unajua Badi nampenda, anatusaidia mambo mengi, anatupa mihela kibao. Lakini mwanaume mwenyewe ananipa 2000. Hapa nipo Badi mwenyewe kanipa hela nyingi hapa, yani nakwambia tunaenda kula mikuku. Si mwenyewe unaiona mambo ya Badi. Ona sasa hivi ninavyopendeza. Yote ni mambo ya Badi mama. Shika hii hela kale bata.
Huyu ndo mwanamume.
Aha. Mzee Masiliwa, habari yako?
Naam baba. Nzuri nzuri, vipi hali?
Safi, kwema?
Kwema.
Sema mzee, Unachokifanya sio kitu kizuri. Bana mzee bana, mimi nimekuona juzi na ule kijana. Na ule kijana unajua kabisa kwamba yule mimi na yeye kwamba tunagombania mwanamke. Alafu wewe ndo unakuwa Bennett na ule kijana. Kwa hiyo unaona unakuwa unampampa maneno maneno nini ili apendwe na ule mwanamke. Si ndio hivyo?
Ah, wala hayo mimi sipo hayo. Au okota okota makopo au.
Sasa siku mimi nikikukuta naye tena, yani kwamba nakuharibia siku.